Mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita na mpaka wakati huu kwenye kipindi hiki kingine, nikikuletea taarifa mbalimbali za kimichezo zile ambazo zimeweza kujiri ndani na nje ya viwanja vya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, nikushukuru sana sana sana. Nikukumbushe tu jambo moja kwamba usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment pamoja na kulike, usisahau pia na kushare. Nikukumbushe tu mwanamichezo, hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Tuko hapa kukuletea taarifa za kimichezo pamoja na taarifa mbalimbali za burudani na jamii zile ambazo zimeweza kutokea katika taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Na tukianzia kule katika klabu ya Simba ambapo mnyama wa mwituni Simba Sports Club wamefikia makubaliano ya kusaini kandarasi jipya la miaka mitatu kwa nyota Agustino Okejepha mwenye umri wa miaka 20 kutokea Rivers United. Tayari mchezaji huyu amekwisha kubali na kusema ndiyo yupo tayari na ni suala la kutambulishwa muda wowote nchini. Timu ya klabu ya Simba imemsajili nyota huyu, nyota anayefahamika kwa jina la Agustino Okejepha mwenye umri wa miaka 20 kutoka kule Rivers United kuwa mchezaji sasa wa timu hiyo ili kuweza kuisababishia timu kuwa katika matokeo mazuri na bora zaidi katika msimu huu ujao. Na moto moto asubuhi agomea kandarasi jipya. Kinachoendelea Simba Sports Club, inaarifiwa kuwa Clatous Chama amegoma kuongeza mkataba mpya katika klabu ya Simba Sports Club. Uongozi wa klabu ya Simba bado haujakata tamaa, unaendelea kumshawishi nyota huyo kusalia na wanalunyasi hao. Mchezaji huyu Clatous Chama kutokea kule Zambia amegoma kusaini kandarasi ya msimu mpya ujao wa 2024 2025 kuendelea kusalia na timu ya Simba, na badala yake sasa uongozi umekuwa ukimshawishi kutaka kusaini ili kuendelea kuwepo katika klabu hiyo. Na Prince Dube amekamilisha kulipa fidia zote alizokuwa akidaiwa na klabu ya Azam FC ili akatafute changamoto sehemu nyingine. Mshambuliaji huyo anasubiri barua release letter kutoka Azam baada ya kukamilisha malipo hayo. Ingawa mpaka sasa hakuna klabu yoyote iliyowekwa wazi na rasmi kuwa nyota huyo ataungana nayo kwa msimu ujao wa 2024 2025 huko Dar es Salaam. Anyway, kama tulikuwa hatujui basi huyo pichani ndiye afisa wa kikosi cha scout ya wachezaji ndani ya viwango vya Simba Sports Club, ndiye aliyekamilisha dili la Joshua Mutale kutokea kule nchini Zambia. Afisa habari na mawasiliano pale Simba Sports Club ametangaza rasmi kuwa klabu hiyo itaondoka nchini mapema Julai kuelekea huko Misri kwa ajili ya maandalizi ya pre-season 2024 2025. Unaambiwa mwakani Simba itakuwa ya moto kwa kuwa maandalizi yao ni ya kufa mtu. Stay tuned in kuiangalia Simba kila ambacho kinakwenda kukifanya kwenye msimu huu mpya wa usajili 2024 2025. Lawi ni mali halali ya Simba. Kinachoendelea ni njaa tu za viongozi wa Coastal Union, ila Lameck Lawi ni mchezaji wa Simba kisheria na kiuhalali kabisa. Mchezaji huyu Lameck Lawi amekuwa sasa mchezaji rasmi baada ya kusajiliwa na timu hiyo.
Maafisa wa klabu ya CSKA Moscow kutoka Urusi kwenye kikao cha pamoja na rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said mara baada ya kuwasili nchini kwa ajili ya programu maalum ya kutambua vipaji vya soka vya vijana wa Kitanzania itakayoanza kesho na itafanyika Dar es Salaam, Tanga pamoja na kule visiwani Zanzibar. Hata hivyo, kutokea kule tena katika klabu ya Simba ambapo rasmi Lameck Lawi ni mchezaji halali wa Simba akitokea huko kwa Mbweha wa Mwanamangushi Coastal Union Football Club na ana deserve au kuna namna. Haya ni maoni kutoka kule katika klabu ya Simba ambapo wamemsajili rasmi sasa mchezaji Lameck Lawi kutoka kule Coastal Union Football Club Tanzania na kuwa mchezaji wao rasmi. Na mwanamichezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami na kuichagua hii kuwa sehemu yako bora kabisa ya kupata habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikushukuru sana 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 sana. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, nikushukuru sana na nikukumbushe jambo moja tu la kufanya. Usisahau kuandika ujumbe wako au maoni kupitia katika sehemu ya comment. Usisahau kushare pamoja na kulike, lakini kubwa kabisa usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako hii ambayo unaitazama, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri na kubwa pale ambapo zitakuwa zimepandishwa hewani. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo bora na vizuri kabisa kutoka katika chaneli yako hii pendwa. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami, usichoke kunifuatilia. Hii ni kilicho bora kabisa kutokea hapa michezo, habari na burudani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, hatuna la ziada. Bye bye.